Thank you very much. This is the LavishHat TV. Welcome to the show. And if this is the first time you're watching us from wherever you're watching us from, please be sure to subscribe to our channel so that you can be inspired before you expire. Kawaida tunasemaga kila siku LavishHat TV ni uhondo unaokuhusu na lengo kubwa ni kuweza kukuletea maujanja kutoka kwa wasanii, kutoka kwa watu ambao wametusua katika game tofauti tofauti, kwa mambo unayoyajua na yale usiyojua tuweze kukuhabarisha. Kwa hivyo opportunity is missed by most people because it is dressed in overalls and it looks like work. So many of us, especially the youth, fear to work hard and also work and sweat for what they think they can do and make them who they want to be. On set today, we have one of the greatest musicians from our coastal line.
Nipekeche, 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 wewe nipekeche, nipekeche, wewe nipekeche, nipekeche, wewe nipekeche, naomba unishike popote unapotaka, kileleni nifike, mwenzako hoi tapatapa, nipe nikupe.
She's been doing good in the industry of music in Coast Region, na tumeona ni bora tuweze kukuletea katika stage so that tujue hustle zake za mziki zilianza vipi, ikawaje na akafanya nini. At least tuweze kujifunza kama vijana na sote tuweze kuiga mifano bora na kuweza kupata mambo yanaweza kutupeleka vizuri. Mambo vipi dada?
Poa sana.
Karibu sana katika show ya LavishHat TV.
Asante. Asante.
Ni siku nyingi lakini ni siku kidogo sana ambazo zimesababisha jina Adasa likawa katika limelight.
Ndio.
Siri ya Adasa ilikuwa nini ya kuingia kwenye game ya muziki alafu akahiti mara hiyo hiyo?
Kwanza kabisa nashukuru kwa platform yenu. Thank you very much. It means a lot kwangu.
Ndio.
Okay, safari yangu ya mziki naweza sema kila kitu najua ni Mungu.
Ndio.
Mi namwamini sana Mungu sana. Na nakumbuka nilianza kuimba nikiwa mdogo, ile kuimba, kwenda Sunday school, church, lazima ni present and all that. Hata nilipokuwa primary, back in those days, nakumbuka unakumbuka. Kwa sababu
Mimi sikumbuki, mtazamaji hakumbuki. Wewe utabidi umwambie mtazamaji wakumbuka nini kuhusu primary?
okay. Mambo na music festival ilikuwa lazima niwe, yani ilikuwa sikosi. Sasa high school ndo ikawa ni wasi, mpaka tukawa tunabishana na babangu kwanza.
Ndio. Ndio.
Babangu ndo ilikuwa hanielewi kabisa, anaweza nipigia simu, uko wapi? Nitataka kudanganya, niko shule.
Ndio.
Hauko shule, uko wapi?
Wapi ndio?
Sa mambo na drama, music fest, yani mimi hizo ndo zilikuwa kipaumbele sana, kwa sababu napenda, ni kitu napenda.
Ndio.
Mpaka high school nikatengeneza, kuna kama kakwaya hivi ka group nikatengeneza, kakafanya vizuri. So nilianza kitambo, lakini haswa form 1 nilipokuwa mono, nilipata mama wa shule, wale wa mama wa shule, kwa kuna competition. So form ones were competing with form fours.
Ndio.
Sasa yule mama wa shule alikuwa akiniobserve, alikuwa anapenda kuimba nini, akaniambia usipo participate kwa hii nani audition, mimi sitakuwa mamako. Sasa unajua ukiwa mono kuna ile uoga, utapata wapi mama?
Ndio.
Sa nakumbuka nika participate na nikashinda. Sasa ile kushinda ndio ikanipatia ile courage ya kwamba kumbe naweza kuimba na nikashinda.
Ndio.
To mean basi kuna kitu naweza fanya.
Alright. Jina Adasa. Mbona ukajiita Adasa?
Yeah. Okay, majina yangu haswa yale ya kitambulisho kuzaliwa, mi naitwa Esther. Lakini kwa Biblia, Hebrews, Esther alikuwa queen na jina lingine alikuwa anaitwa Hadasa.
Okay.
So Hadasa ni jina lingine la Esther, lakini sasa watu wakazoea Adasa badala ya Hadasa.
Oh, Hadasa for H. So watu wakakupatia ya A.
Exactly. Ndio.
Alright.
Yeah.
Ni kwa nini mashabiki wengi hawajajua background yako ya muziki, alafu pia Safari? I think ilikuwa introduced through Safari ya Bamba ndio watu wakaanza kujua kuna huyo mtu, baada ya kuwa ameshirikishwa katika ile ngoma na msanii wa Pidei.
Ndio. Naamini kwamba kuna msemo napenda kusema, ukiitwa mahali Do your best cause you never know.
Ndio.
Sasa mimi ile safari ya Bamba alifanya tulipatana tu kwa duka ya kutengeneza simu. Pidei ako na duka kutengeneza simu. So nikawa namwambia simu yangu imeharibika na kuna auditions nafaa niende.
Nifanye, ndio.
Akaniambia kwani wewe ni msanii? Nikamwambia eh. Basi utakuja uniweke tu ma backups kwa nyimbo yangu fulani. Aya, poa poa. Tukaenda tukarecord Kubwa Studios, nakumbuka Kelechi ndio aliturecord.
Ndio.
Sa Kelechi kunisikiza zile backup zangu akamwambia Pidei, huyu dem si wa backups. Mimi namwandikia verse hapa hapa na ataimba hii nyimbo. So ilikuwa ni kitu hatukuwa tumepanga, lakini ule msemo wa ukienda mahali ukiambiwa ufanye kitu, then you do your best cause huwezi jua nani you are watch.
Ah.
So wengi wengi wamenijua kupitia Safari ya Bamba, wengi wamenijua kupitia zile single zangu.
Ndio. Zako.
Yeah, kwa hiyo namshukuru sana Pidei, kakangu kutoka kule Mtwapa.
Ndio.
Yeah.
Mbona haukuonekana katika video yake ya safari?
Okay, video yake ya safari ni mambo na timing kiasi, ndio.
Kwa hivyo timing ziliporuka ndio hukuweza kuwa pia katika nini.
Yeah.
Na ni kwa nini labda saizi naona wapelekea nani alikupeleka Dallas Empire?
Okay, Dialers nilienda kwa ile studio wakati inaitwa Upward. Na nikapokelewa na Stubborn Music ambaye manager wao ni Mlendi.
Ndio.
Lakini Mlendi baadaye akanipeleka kwa Dallas.
Ndio.
Ndio.
Na vile ulivyo Dallas, kuna ile nipe nikupe ndio nikufanyie, labda hiyo ilikupata kama changamoto because wasichana ama wasanii wa kike, hiyo ndio one of the things ambazo zinawagonga.
Ndio, lakini natumai naamini nipe nikupe huwa hailast. Kitu cha nipe nikupe hailast. Ndio maana mimi sipendi. Na nikishaona moves zako wewe ni ile nipe nikupe, hata singekuwa Dallas sahii.
Ndio.
Ndio, yeah.
Wafanya kazi vipi na uongozi wa Dallas, na labda kuna contract ama kuna ni ushikaji tu?
Ndio contract lazima iwe, kwa sababu kishikaji siku hizi huwa ni noma sana. Wasanii siku hizi sisi tuna vichwa vigumu sana. Unaweza pata sponsor Adasa kama vipi huyo amemkimbia Dallas. Kwa hiyo lazima mikataba ndio kazi iende vizuri. Singependa kuongelea sana kuhusu contract yangu inaongea nini nini, lakini contract iko, mkataba, kuna maelewano, kuna kusign and all that.
Ndio. Wadhani uongozi wako utakufikisha mahali ambapo unafaa kufika na career yako ya muziki?
Ndiyo naamini mbele za Mungu, kwa sababu kila kitu ni kuomba. Wameanza na mimi na natumai tutafika mbali, kwa sababu kazi zao naziona na wanajitahidi sana. Ndio.
Na uniqueness yako ni gani ambayo labda wasanii wa kike wako wengi katika game, na what is it that ambayo ni unique on your side ambayo unaona hiyo itakufanya kuwe there?
Okay, ukiangalia katika nyimbo zangu zote zote lazima kuna kikwetu, kuna kichonyi. Mimi ni mchonyi, napenda sana kikwetu and I'm proud sana.
Ndio. Ehe.
Sasa hiyo ndo tuseme ni kitu yenye imekosa kwa wasanii hasa wa kike. Ukishajua we ni msanii, yani una abandon mpaka kikwenu kabisa. Sasa wanashangaa kwa nini? You have to be proud na pale ulipotoka.
Ndio.
Sasa mi hata kama hatukulelewa kule, lakini nilipokuja kukijua lugha kidogo nikakipenda na kina utamu wake.
Ndio. Pekeshe idea yake ikaja vipi ndio mpaka ukaimba Kikwenu?
Okay, nakumbuka producer Midiki leo anafanya, ananipatia beat kama leo, afu anakupatia date. By kesho kesho kutwa huo umekuja, hata kama na rough copy umeandika kitu, ndio tunakuguide kama hii ni sawa, hii utoe hivyo.
Ndio.
Sasa nakumbuka nilikuwa kazini Pride Inn, nikarushiwa beat na MED. Kusikiza hivi, yani nilipenda sana, ikawa familia kwangu yani. Nikaandika Nipekeche, nimeandika karibu yote kabisa, kwa sababu unajua beat ikisha kuingia unaweza flow.
Ndio. Yeah.
Ndio, lakini niko na usaidizi wa kuandika nyimbo. Dogo Rich ananisaidia sana pakubwa na namshukuru sana sana.
Okay. Twende na Mpekeshe nimsikize venye yuko.
Oh, nimbe. Nipekeche, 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 wewe nipekeche, nipekeche, wewe nipekeche, Nipekeche, wewe unipekeche, naomba unishike popote unapotaka, kileleni nifike, mwenzako hoi tapatapa, nipe nikupe.
Yo, nice one. Kwa hivyo asilimia ngapi labda ukiweza kujirate Dogo Richie anaweza kuwa anachangia katika mziki wako?
100%.
Wow.
100 kwa 100. It's 100%. Dogo Rich ananisaidia sana. Hata si kuandika peke yake, lakini unapokuwa studio, unapo record, unajua sisi si malaika. So kuna vile ananifunza. Ukiwa una record unafaa ufanye hivi. Nikikosea yeye haogopi kunikanya. Hata kama hapo sura zita change, anataka nitoe kitu kizuri sana.
Alright.
Kwa hiyo namshukuru sana na ni pia producer wangu MED, kwa sababu wao wako pamoja. Sawa tunacheka, lakini ikifika time ya kazi unaweza ona ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Sasa napenda sana.
Katika ule unyumbani wako ambao unauingiza katika flavor ya mziki wako, mtazamaji pale nje angependa kusikia the package ya ule utamu wa kinyumbani katika mziki wako.
Ndio. Aha.
Kuna verse ambayo labda iko peke yake kabisa ya kinyumbani labda.
Nakuhenza dede, zoni tukule, I love you. Nakuhenza dede, zoni tukule, I love you.
Na kuhenza dede ndo ni school, I love you, that means I love you.
Yeah.
Somebody else come and take me, right?
Njoo nichukue. Ndio.
Do you have somebody?
No, I don't.
Uko single?
Unajua mi niko single.
Ehe.
Shida sisi wasanii. Shida sisi wasanii ni waongo sana.
Ehe.
In terms of hata uandishi wetu.
Ehe.
Unaweza imba, mtu akaona huyu anapendwa, lakini in real sense unaimba for entertainment, unaimbia ni love, love is everywhere na ina happen kwa kila mtu and all that. So ni vizuri kuimba kitu chenye unajua kiko.
Ushaipendwa?
Ndio, napendwa na watu wengi sana sana, hiyo ni kawaida.
Any heartbreaks?
No.
What is it that ukikaa saizi since ulipoanza mziki wako mpaka leo unajuta kwa asilimia kadhaa?
Kujuta. Naweza sema najuta kwa nini sikuanza mapema mziki.
Wow.
Ndio.
How old are you now?
I'm on my 20s.
So 20 is not that early. Ama ulikuwa toka uanze ukiwa na 2 years?
Najua nimekuja kugundua mziki ni mtamu. Na ukikaa vizuri katika mziki, mziki unalipa.
All right.
Ndio, mziki ni kazi, tena kazi nzuri unapoichukulia serious kwanza. Ni mchezo mzuri sana, bora tu uwe careful.
Okay.
Sasa naweza juta kwa nini sikujua hii siri na mapema. Ndio.
Na kwa nini wadhani msanii wa mziki mchanga Mombasa huwa ni ngumu sana kupata attention yake ya mziki anaotoa? Ingawaje wewe attention uliweza ukaipata, lakini kwa wengine wengi ambao wanafanya game inakuwa ngumu sana kupata attention.
Nafikiri kitu cha kwanza kabisa ni uwe mwerevu, like in terms of vile ulivyoniuliza uniqueness yako ni nini. So unapotoka na style yako different, lazima watu watakuangalia.
Yeah.
Lazima watu watakusikiza kwa sababu wewe uko tofauti, watataka kujua utofauti wako ni upi.
Ndio.
Ndio.
Ni kipi ambacho unaweza mshauri yule msanii ambaye yuko pale nje na yukutazama wewe kama role model wake, because I'm so sure you've inspired so many ambao wako vijana na wako wasichana wenzako ambao labda wanakuuliza inakuwaje nini, ule ushauri mchache kabisa unaweza kumwambia mtu twende hivi ama fanya hivi ni kipi?
Ndio. Yeah. Okay, kwa upande wa wasanii wa kike, wewe uko pale nyumbani, wewe ni msichana na umejijua uko na talanta ya kuimba. Kitu cha kwanza kabisa usiwe desperate na usifanye nipe nikupe, kwa sababu unapojihusisha tu na nipe nikupe, hapo hakuna kazi. Hakuna kazi na utaenda mahali kokote, utabakia pale pale. Na in general sasa kwa wasanii, kabla haujaingia katika management yoyote, hauja sign contract, ni vizuri kwanza ukae. Kama hujui kusoma ama uelewi, tafuta mkongwe mwenye amebobea katika mziki, ushare na yeye ile contract, umuelezee kwamba ni management fulani. Yaani usijute baadaye, kwa sababu hivi vitu hutokea. Una sign kitu alafu hamuelewani baadaye, lakini usha sign.
Mhm.
So kuna vita vita, inafikia wakati unaimba lakini hauimbi na moyo wako wote kwa sababu hauna furaha pale ulipo. Kwa hiyo kuliko ujute baadaye, ni vizuri uwe careful kwanza, yani usiwe desperate ile sina budi, acha tu niingie, utakuja kujuta baadaye.
Mm. Mm. Masauti ana mchango gani katika muziki wako na labda tutarajie kazi yoyote wewe na Masauti?
Okay, Masauti ni kakangu, napenda sana support yake, ananisupport. Hata ukiangalia katika platform zake za hizo ma Facebook, Instagram account zake, utaona amenipost na ni kazi mpya ikitokea ananipost.
Mhm.
Kwa ule ni mchango mkubwa sana kwangu kwa sababu yeye ameshatoka, anajulikana.
Mhm.
So anapokupost hiyo ni kitu kubwa sana kwako.
Mm.
Na kazi kuna msemo unasema wanajeshi wanapoenda vitani huwa hakwambii kama amebeba silaha gani.
Mhm. Gani ya.
Anaficha kabisa, utashtukia tu. Kwa hiyo nyinyi kaeni tu, mtashtukia tu.
Mm. Kwa hiyo tukae tutashtukia tu. Challenges ambazo ushakumbana nazo since ulipoanza muziki wako mpaka sasa ni gani?
Mtashtukia. Okay, challenge kubwa kabisa ilikuwa ni kupata watu wenye watakaa na wewe, wakusupport, wawe na wewe katika mziki wako mpaka mwisho.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa ngumu sana kwangu mpaka ikafikia wakati sasa ninaona acha tu nifuate ya kazi.
Mhm. Mhm.
Lakini kule kule kazini huko sasa ndo nikapata changamoto zaidi kwa sababu naimba, mimi ni lady singer.
Mhm.
Lakini sasa wageni wako, tumechoka wewe kuimba nyimbo za watu, tunataka nyimbo zako.
Ah, mambo yako.
Sasa niko nitaimba wapi mimi, hata sina watu wa kunisaidia.
Mm.
Lakini ambao mtafutaye hachoki, na akichoka huwa ashapata.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Mzee Jambo namjua personally. Ile siku ya kwanza ulipokuwa umeenda studio na akajua wewe ni msanii, nini kilifanyika? Wacha mama kwanza, mzee kwanza, nini alisema?
Yeah.
Ama reaction yake ilikuwa vipi? Kina Susan wengine na wengine.
Yaani mimi babangu yani yeye alikataa, yani yeye alikuwa hataki mambo ya mziki kabisa.
Mhm.
Lakini nimeshangaa hata juzi amekuwa nyumbani kuna nyimbo mpya yenye sijaitoa, lakini kuna ka idea nimemtaja.
Mhm. Mhm.
Hey, mwanaume alicheza.
Wow.
Sasa nashangaa ni unajua mzazi inakufikia wakati anazoea, anaona huyu ni kitu amependa.
Mhm. Mm.
Alafu hiyo ndio kitu pia inaleta shilingi kwa sababu kazi ninayofanya ni kuimba.
Mm. Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo ameona huyu haina haja.
Mm. So is there a way labda umejifunza kwamba wazazi labda wangefaa wasikize watoto wao katika maamuzi ama katika maoni fulani?
Hii yani ndio. Ndio, yani mimi mpaka huwa inafikia wakati sipendi kutoa ushauri, lakini inafikia wakati naona kama watoto msisikize hii.
Mhm. Mhm.
Naona kama yani masomo si muhimu kabisa.
Ndiyo.
Yani, lakini ni muhimu pia kwa sababu kama singesoma singejua kuimba, kusoma and all that.
Singejua. Kupanga.
Lakini kwa wazazi, ukiona mtoto yani anapenda kucheza, anapenda kuimba, usimfokee, labda umwambie tu wakati bora utakuja, na utakapofika umwachilie afanye anachotaka.
Afanye kizuri. Ni support gani ambayo wanakupatia wale my neighbors and friends and plus those who surround you, because najua ni ngumu sana kuweza kumanage between fame, unaona ile celebrity, si ndio, na ile maisha ya kawaida, alafu kuzingatia wewe ni msichana mdogo, unaona, kwa sababu mimi nakumbuka, labda niambie mtazamaji, mimi nilikuona ukiwa ile waanza yani kukua kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio. Kweli. Kabisa.
Sasa nikija niliposikia Adasa mimi waimba, kwa kwanza sikujua Adasa ni nani. Sasa ndio nimeangalia ngoma nikashindwa, ah, huyu.
Huyu vipi huyu?
Lakini sasa sikutaka kuwashua kwa sababu hiyo sura ya utotoni iko pale pale, lakini akili yangu nikasema, let me not empty this thing, ninanyamaza.
Si.
So mara kwanza ninakupata studio, pia sikufanya ile haraka kukuongelesha, I think uliona nilinyamaza kabisa, nika pretend sikujui. Sasa nikasema huyu nampa time yake, kama yeye wanijua nitajua, na mimi kama yeye namjua nitajua. Thank God uliniongelesha ukasema, ah, wanikumbuka.
Ndio.
I'm like, oh might ni yeye. Wale jamaa zako, because I know kuna ile crew yako ile ya utotoni na nyote ni mafamilia na jirani pale, walikubeba vipi na mpaka saa hizi ile ufeminist wako na nini mnabebana namna gani?
Ndio, ndio. Nakumbuka mamangu nilipokuwa naenda nyumbani, mamangu ananiambia, kumekuja mamake fulani hapa. We, ameniambia yakuhitaji akupe ushauri.
Mhm. Mhm. Ehe.
Namuuliza ushauri gani?
Amekuona sijui kwa TV waimba, sasa yeye labda hataki uimbe. Haya, huyo ni mmoja.
Mmoja ya.
Mwingine atakuja, mamake fulani amekuja amekupongeza, amesikia raha. Sasa kila mtu ako na utofauti wake, ni wewe ujue kuhandle.
Aspect yake.
Ukishawaelewa ni wazazi wameniona nikikua, wengine wanaona kama napotea, ndio hawajui kama ni kitu napenda na ni kazi na niko careful, kwa sababu wengi wanaamini hii game labda ni hatari.
Na ni kazi pia. Of which it is.
Ndio ni hatari, lakini unapokuwa careful utatoboa.
Yeah.
Kwa hiyo mi nawapenda wote in general, na nasikiza huyu nasikiza huyu, siwezi bagua kwa sababu naelewa ni wazazi.
Yeah.
Ndio.
Ulipogundua kwamba ngoma zako zinachezwa katika station za Tanzania, because Bongo katika wasanii ambao wanatoka Kenya, let's say Mombasa, ambao wanapata airplay kubwa sana, you are among the top 3. How do you feel?
Nasikia vizuri sana kwa sababu hakuna mtu anaweza sikia vibaya kama kazi yake imevuka mpaka. Hiyo inamaanisha unafanya kitu.
Yeah.
Inamaanisha kwamba kuna watu si kwa nchi yako yenu peke yake, lakini ni kuko na taifa lingine pia linakusikiza. Kwa hiyo kwa nini mtu atumie wakati wake kusikiza? Kwa sababu unafanya jambo la maana.
Yeah.
Kwa hiyo nasikia furaha sana na nasikia raha kwa management yangu kwa sababu naweza sema wao ndio wamefanikisha pia.
Yeah.
Ndio.
Ngoma zako zote ambazo uko nazo, I'm so sure kuna ile moja ambayo ndio roho yako.
Ndio.
Ni gani?
We, mimi napenda, kuna ngoma mpya yenye nimeitoa iko 3 weeks old.
Old, old.
Yaani hiyo ngoma nimekuja kugundua ni kama nimeipenda sana sana, yaani hiyo ndio favorite yangu. Even though kuko na nyingi zaidi zenye nikizisikiza sijazitoa huwa nasikia furaha kwa sababu najua ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo, lakini Mahaba Niwe ndio favorite.
Twende naye.
Kwanza na enjoy nikiwa nawe, najisahau kabisa, nakupa cheo zidisha mawe. Chini zile nikikona, ni cheo cheo my babe. Usinipe hagi uchinona, nikisi unibebe. Siri ya mtungi nikata, uzito wa mapenzi mi mwenyewe na ujua, usije nikana. Yeah, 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 yeah. Nideke tule bata, penzi kuenjoy.
Yo, mapenzi siri ya mtungi ni kata.
Kata.
Wow. Sasa hizi siri za mtungi na wewe you are not in any choreography whatever. How is it ndio pale ukasema
Ndio nimekuambia, yani tuna Kiswahili.
muna represent the community, yeah, what guys are going through, yeah.
Ndio, yani ni vizuri. Exactly, yeah. Mpaka mtu ana feel, hey, kumbe kuna mtu mwingine pia ana feel.
Nimeambiwa mimi.
Sasa ni vizuri.
Yeah. Okay.
Ndio.
Aya, labda nikuulize kitu kimoja ambacho ni cha uzushi na napenda kuuliza sana msanii. Ni kitu gani ambacho Adasa saizi akifanyiwa kama sasa smile itapotea?
Smile yangu.
Yani utanuna, utakasirika, hata urafiki uvunjike, lakini poa tu.
Okay, mimi yani gusa kila mtu lakini usiguse mamangu. Sawa, sina nguvu za kupiga lakini heri uje unitukane, unisukume, lakini mama sijui yani, lakini mama ni roho yangu kubwa sana.
All right.
Mpaka yeye mwenyewe anajua. Na ukichunguza vizuri nyimbo zangu karibu zote kuna neno mama.
Ah.
Nampenda sana. Yani hiyo kitu niligundua nikiwa mdogo, yani usimkasirishe yani. Huwa nasikia vibaya sana. Kwa hiyo heri hata uje unitukane mimi, lakini mama yani huwa hapo smile.
Hivi kwa nini wasanii wengi wa Mombasa hawana ushirikiano?
Okay, naweza sema hiyo ni aspect ya kitambo, ndio.
Okay.
Lakini kuna change, kuna change. Hata ukiangalia kuna change kwa sababu kama mimi naweza enda studio kwa Shirko kwa sababu nimefuata Sai, ni msanii mwenye tuko kwa game, ndio.
Yeah, yule dem.
Na mbali na hivyo akuje kwa video yangu na shoot video, akuje na mimi niende, Ni vitu vya siri, video kabla haijatoka huwa mtu hafai kabisa, lakini kuna ule uelewano mwingine yenye tumeuweka pamoja.
Hafai kuonyesha. But this is for this young generation ambao mna grow. What about the legendaries ambao walikuwa kwa game?
Okay, unajua sasa mimi nimeanza usanii juzi.
Yeah.
Sijui naendelea kukaa ndo nielewe vizuri ndio, lakini kwa game yetu Akila aje studio kwetu, mbali hata na kuimba tuna story zingine zenye tunacheka and all that, mpaka yani hakuna ile mimi ni msanii, hakuna hiyo, yani mnajiona yote mko level.
Game itakuwa vipi? Nyingine sijui nini. Mko tu the same level, lakini kwa sababu labda mmehit pamoja, labda naweza sema hivyo.
Alafu unakaa unagundua hakuna, yani haumii kokote ukimwongelesha. Ukicheka pamoja, nyimbo yako haitoki YouTube, haifutiki.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ya nini nikuchukie?
Wa Malini kuna Nairobi, kwa sababu Mombasa game huwa asikia ngumu mpaka wa Nairobi ndio maisha yawe mazuri.
Kwani wahama pia wewe?
Eh?
Nairobi mi huenda kufanya kazi. Kuna kazi nilifanya nikiwa Nairobi. Nyumbani ni hapa.
Yeah.
Yeah, mimi nataka kurepresent kwetu sana kwa sababu ukiangalia pia Wamijikenda wengi tuseme wamedharauliwa.
Yeah. Kwa muda.
Yeah. Sasa nataka at least pia nao wawe na ile exactly.
Wakuwe proud na pia at least you mentor them and like you inspire some of them, right?
Ndio. Lakini unajua mipango ya Mungu huwezi ipangua.
Ndio.
Huwezi. Mimi hilo ni langu, ndio, lakini sijajua Mungu amenipangia nini kesho.
Ombi lako, maono yako ya. Msanii gani hapa Mombasa labda ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Okay, Mombasa tuko wengi, wa kike, wa kiume. Kuna malkia wetu Nyota Ndogo mwenye bado ako kwa game.
All right.
Kama ilivyosema kuna Sai, kuna Akila, kuna Masauti kaka yetu. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya kazi na yeyote kwa sababu napenda kazi zao.
Okay.
Kusema ukweli napenda kazi zao wote. Na hata kama kuna mwenye nimemsahau, kuna Jovial. Napenda energy ya Jovial ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo unaona kila mtu ako na uwezo wake. Kisema mimi nampenda huyu zaidi, kwa nini huyu mpendi na huyu pia ana uniqueness yake? Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya kazi na wote, na nafikiri wote pia tuko na kazi tayari na nafurahia sana.
Jinsi yake ya. Unaahidi nini mashabiki zako?
Nawaahidi kwamba I'll never give up. Yeah. Na napenda sana maadui zangu sana kwa sababu hao ndio watu wananifanya ni move. Yani to be sincerely speaking, hao ndio watu hunifanya niamke asubuhi niwe na energy ingine.
Yeah.
Na kwa wote wanaonisupport nawapenda sana na nawaahidi sitowaangusha kabisa.
Yeah. Your closing remarks, the lavishhat platform.
Okay, on my YouTube channel ni Adasadasa, si Adasa. Nimekuja kugundua kuna Adasa wengi.
Oh.
Yeah, kwa hiyo it's Adasadasa. Subscribe on my YouTube channel. On Instagram ni official Adasa. Facebook it's Adasadasa, as well as Twitter ni Adasadasa. Ndio.
Watu wanasema msanii ni kazi, si ndio? Lakini kuna mwingine yakwambia msanii huwezi enda kama huna side hustle.
Aha.
Ushaanza kulipwa na usanii?
Okay. Nimeanza lakini si kipato kikubwa vile, ila nimeanza, siwezi kudanganya. Na pia side hustle niko nayo, lakini side hustle yangu mi inaangukia pale pale kwa kuimba, kwa sababu mimi ni msanii na nafanya kazi Pride Inn kama lady singer.
Oh.
Lakini pale pale pia kuko na kazi zingine tofauti kama kuangalia watoto, kucheza nao, kuogelea nao. Yaani entertainment, yote hiyo ni entertainment tu. Ndio.
Okay. Kwa hivyo mtu ambaye yuko pale nje ambaye ni kijana ambaye ni mtu anajaribu kuja kwenye game ya muziki, ushauri ambao unaweza kumwambia ni kwamba yes, ana kipaji, lakini at least ajaribu aweze kucover up na at least ajiweke busy na kitu kingine.
Ndio, kwa sababu usitegemee mtu sana. Mimi niko under management, lakini haimaanishi hao ndio wananilisha, wananivisha viatu, kila kitu.
Ndio.
No, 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 pia wewe unafaa pia ujisimamie.
All right.
Alafu hakuna kitu kizuri kama mtu anapokuona una bidii, Simamia, yeye pia unamtia moyo.
Yeah.
Anaendelea kukusupport. Lakini unapokuwa lazy paka haumtii moyo kabisa, yani unamvunja moyo. Ndio.
Haya, tukimalizia, labda kuna siku ushawahi kaa hivi ukajuta kwa nini uliingia kwenye muziki?
Hapana. Ndio nimekwambia najuta kwa nini nimechelewa. Naona nimechelewa. Hata kama I'm on my early 20s, lakini naona si ningeanza nikiwa mdogo basi.
Umechelewa kwanza.
Ndio.
Kibao gani chingine ambao ungependa tukisikize?
Ni kibao changu kipya kenye kiko 3 weeks old.
Okay.
Ndio.
Tuimbie.
Nafikiri nimeimba lakini nitaimba.
Nataka nyingine. I think umeimba nyimbo mbili, I still want one more.
Tunaendana.
Ah, sawa. Do it.
Maradhi ya moyo yamekwisha. Hai, wewe ndo dokta unanipa tiba. Ah, you're a gentleman umenikosha. Kileleni wewe unifikisha. Ai, tamu yako pi pi pi. Aishigia nikimumunya. Mwendo wako ji ji ji. Panaga stimu kinikuna. Tamu yako pi pi pi. Aishigia nikimumunya. Mwendo wako ji ji ji. Panaga stimu kinikuna. Tunaendana.
Yo, tunaendana napandaga stimu ukinikuna, tamu yako PP.
Kinikuna.
Oh, noma, noma.
Nilijua hapo hapo lazima utashika.
Thank you so much. That has been our time and we are so glad the interview has been so nice. We hope you've enjoyed the show. What you need to do, if this is the first time you're watching us from wherever you are, please be sure to subscribe to the LavishHat TV. This is the only place we are guaranteed utapata kuwajua wote wasanii na pia business people, entrepreneurs na wengi ambao wametusua katika game ili uweze kujifunza. Lengo letu kubwa kama tulivyokuambia kila siku ni kukufungulia dunia na kuonyesha kipi mwingine amefanya akaweza kubadilisha maisha yake ambacho na wewe ufanye ili mambo yako yaweze kwenda sawa. Kwa hivyo thank you so much. Subscriptions zikuje kwa wingi, comments zikuje kwa wingi, support kwa Adasa, support kwa LavishHat TV na sote tuweze kutoboa. Kaa chonjo. Next on stage tutakwambia. Kwa hivyo fuatilia tu katika mitandao yetu ya kijamii utaweza kujifunza. Thank you so much sister kwa time yako, na sisi tumeshukuru.
Karibu sana.
Safi. It's been nice.
Thank.